Tabora, karibu Toronto.
Timu yetu ina madaktari bingwa wa fani mbalimbali ikihusisha madaktari bingwa kina mama na uzazi, watoto, magonjwa ya ndani, pua na koo na wengineo. Tunawashukuru sana uongozi wa mkoa kwa kuliona hilo na kuweza kutualika na kusaidia kuleta huduma hizi za kibingwa karibu na wananchi wa mkoa wa Tabora, ukizingatia hali halisi ya upungufu wa madaktari bingwa katika kanda hii. Na tunaendelea pia kumshukuru mganga mkuu wa mkoa kwa kuweza kuweka mazingira vizuri na kukuta wafanyakazi tayari wameshajiandaa na dawa na vifaa tiba ambavyo vilikuwa vinahitajika katika kuendesha hili zoezi kwa asilimia kubwa vilikuwa vimeandaliwa. Tuwashukuru wananchi wa mkoa wa Tabora kwa mwitikio mzuri ambao wameonyesha kuja kuwaona madaktari na kupata huduma sahihi ambayo wangeweza kuipata labda mbali sana, labda kilomita 600 1000 kutoka hapa mkoani Tabora. Mimi katika kliniki yangu kama daktari bingwa wa mifupa na majeruhi tumeweza kuatendi kesi nyingi ambazo kwa ujumla zinaweza zikahusisha kesi za watu waliopata ajali, kwa maana ajali ya hivi karibuni tunaita acute trauma, ama ajali ya muda mrefu ambayo imemsababishia madhara aliyehusika. Kwa hiyo tumeonana na wagonjwa ambao wamepata ajali hivi karibuni, lakini pia tumeona wagonjwa ambao walishapata ajali zamani baadaye wakabaki na madhara ya ile ajali, na kwa kweli tumewapa msaada mkubwa. Lakini pia tumetibu akina wagonjwa ambao wana shida ya mifupa, maumivu ya mifupa, walio na shida ya viungo, magoti, migongo, na wagonjwa wengine ambao wanakuwa wana shida ya misuli, mishipa ya fahamu, ambao wanahitaji matibabu ya kibingwa. Tumeona wagonjwa takriban wagonjwa 250 katika kliniki yetu ya mifupa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa. Sisi tunaona tumepata mafanikio makubwa kuliko hata jinsi ambavyo tulitarajia. Na pia tuko tayari kuja wakati wowote ambapo mkoa utaona tunafaa kuja. Kwa wale ambao wamepata ajali za hivi karibuni, tunaita acute trauma, wale tunawafanyia operation za kuweka vyuma kwa ajili ya kuunga ule mfupa ukae katika mwelekeo wake uliokuwa zamani. Lakini kwa wale ambao wamepata ajali ya zamani zamani sana, tuseme labda miezi 6 au mwaka uliopita, unakuta kwamba wanakuwa na complication tayari. Wanakuwa na madhara tayari, labda mfupa umeunga vibaya au joint imekuwa imehama mahala pake, tunaita dislocation. Sasa kama wale waga tunawafanyia pia operation kuvunja mfupa na kupanga vizuri na kuweka vyuma ili uweze kupona katika mwelekeo ulio sahihi, kuondoa ulemavu. Kwa hiyo ndio maana nimesema tumeona aina zote za ajali, ajali za sasa hivi na ajali za zamani ambazo zimeacha complication. Tumeweza kufanyia operation na kwa siku tulikuwa na ratiba ya operation wasiopungua wagonjwa 5. Lakini kwa sababu hii ni huduma tembezi, tumefanya zile ambazo tunaweza tukazifanya hapa. Kwa wale ambao tumeona watahitaji aina maalum ya vifaa ambavyo kimsingi havihamishiki, vinapatikana kwenye hospitali kubwa, basi wale tumeweza kuwatibu kwa dawa kwa maana ya kuwapunguzia maumivu, lakini tukawashauri kwenda katika hospitali ya karibu hasa Bugando kwa ajili ya kupata huduma katika vifaa vikubwa zaidi ambavyo hatukuweza kutembea navyo. Kwa watoto tumepata cases za watoto ambao wamevunjika, wengine mikono, miguu. Tumepata pia cases za watoto ambao wana miguu vifundo, kitaalamu inaitwa club foot. Tumepata kesi za watoto ambao wamezaliwa wakiwa walemavu, labda mguu mmoja ni mfupi, mwingine mrefu. Tumepata pia kesi za watoto ambao walizaliwa na mtindio wa ubongo, tunaita cerebral palsy. Labda alishindwa kupumua mapema alipozaliwa, kwa hiyo ubongo unaathirika, na unajua ubongo ukishaathirika, ubongo ndio unaratibu kila process ya mwili. Kwa hiyo unakuta kwamba hata miguu anashindwa kutembea, anatembea kwa shida, anashindwa kukua. Kwa wale pia tuaga tunahusika katika matibabu yao. Tumewaona hapa, tumeweza kuwatibu katika idara yetu, lakini pia tumeweza kushirikiana na watu wa mazoezi tiba, physiotherapy, wataendelea kuwatibu. Kwa watoto nao tumewaona na tumeona kesi nyingi za watoto.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.